Tuseme kwamba mwalimu kila game katika ligi ya mwaka huu aone kila game kwake ni finali.
Hivi unahisi kocha 7 amewachelesha nyinyi kupata matokeo?
Hilo liko wazi. Yaani performance ilikuwa inachezwa kwamba mfumo wa mwalimu kule mbele anachezesha forward mmoja. Kwa hiyo forward mmoja inafanya wale wapinzani sisi watushambulie bila uoga. Lakini unapoweka maforward wawili pale mbele, unaweka pale mbele kuna John Bocco, kuna Meddie Kagere, nyuma kuna Chama. Unafanya wale wapinzani waje kwa tahadhari katika goli letu. Wanapokuja kwa tahadhari unafanya sisi tuwashambulie na ndio maana tunapata ushindi. Lakini unapoweka mbele forward mmoja unafanya wapinzani wasikuogope. Lakini mwalimu kama anafanya mfumo wa kuweka maforward wawili, sisi kila mechi tunashinda.
Bana, Simba ina kikosi kipana, we know that kila mchezaji ana quality nzuri sana. So baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema msipende kumpangia kocha wachezaji wa kuanzisha, and that's why sometimes wanawaanzisha watu kulingana na matoka yenu na timu inakuja inafanya vibaya.
Labda nikwambie kitu kimoja, kama mwalimu anasema kila mchezaji ni wa Simba na ana haki ya kucheza, lakini nikwambie kitu kimoja, katika kila timu yote duniani kuna wachezaji wanatofautiana quality.
Yeah.
Ndio maana unaambia mchezaji fulani ana thamani kuliko mwenzie. Kwa hiyo ndio maana leo uliona tu juzi ulikuwa mjadala mkubwa kuhusu Chama kuondoka Simba, watu wa Yanga wanamlilia Chama na watu wa Simba kwa tukapaza sauti tukalalamika kwa nini Chama aondoke, lakini bosi wetu akatudhihirishia kwamba Chama ni mchezaji wetu. Kwa sababu gani anasema hivyo? Kwamba Chama ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, kwamba akiwepo katika timu lazima timu ipate matokeo. Kwa hiyo labda nikwambia kitu kimoja, endapo Chama unamweka nje alafu sisi tunakosa matokeo, kocha sisi tutakulaumu. Tunaamini kabisa wewe sisi umetunyima matokeo.
Hatuwezi kuelewa, hatuwezi kuelewa hata kidogo.
Ni hilo tu kiongozi.
Bana, mimi nataka mzungumzie kidogo kiwango cha Clatous Chota Chama leo baada ya kuingia.
Yani kipengele cha nani cha mchezaji wetu Chama, hakuna mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba eti akwambie kwamba Chama yani kiwango chake kimeshuka au hajui umuhimu wa Chama. Sawa, yote amemaliza mwanangu, hata nikiongea na kuwa kama narudia, ila tu kifupi na kifupi ikoje, naambia kwamba tushukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na magoli 2, basi tujipange kivingine, tukutane Mbeya.
Sawa, bana, bigi la mwisho.
Hilo ndo jambo la msingi.
Bana, kuna watu walikuwa wanalalamika pale jukwani kwamba Bernard Morrison ni mmoja kati ya mchezaji ambaye